Ndugu zangu wana mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Juu ni wachezaji wenye walishakuwa na experience kubwa.
Mm. Mm.
Wale wote ambao wanataja hapo wameshacheza mpaka timu ya taifa ya DRC, na wale ni watu wenye wana ujuzi mwingi wa mpira.
Mm. Mm. Mm.
Ukinitajia Yannick Bangala, Yannick Bangala miaka 5 wa 10 iliyopita yeye alikuwa mchezaji bora wa AS Vita Club, yeye alikuwa kapteni wa Vita Club.
Mm. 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 Mm.
Ukinitajia Fiston Kalala Mayele, Mayele ni mchezaji bora bora bora, hata nyumbani huko wanamtaja, wanajua ubora wa Mayele.
Mm. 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 Mm.
Hata kwenye timu ya taifa sasa hivi Kongo watu wanaanza ongea kuhusu Mayele, watu wanaongea kikosi chochote kenye kocha ataita wa timu ya taifa, Mayele ajumuike kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Mm. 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 Timu ya taifa ya Kongo.
Ndio.
Mm. Wapo ambao wanazungumzia sana sana uwezo wa Juma Shabani kwa sasa hivi kama amepungua performance yake kwa kikosi cha Yanga. Ukizungumzia kwa unavyomuona wewe mwananchi, shabiki wa Yanga, unaonaje ndugu yako?
Mimi kuhusu kuzungumzia ya Juma Shabani ambayo Mwinyi Zahera ndugu yangu alizungumzia, hakuongea kwa vibaya sana, lakini kuongea kwenye media sio vizuri.
Mm. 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 Mm.
Juu Mwinyi Zahera alikuwa anaajiriwa Young Africans, na kama aliona Juma Shabani umbo unaongezeka mwili na kuwa mkubwa, hata yeye ni kocha mtaalamu mkubwa.
Mm. Mm.
Juu Mwinyi Zahera tunamwamini sana kwenye mbinu, ni kocha mzuri, lakini mimi yenye nililaumu kocha wangu Mwinyi Zahera ni kwenda ongea kwenye media.
Mm. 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 Mm.
Mimi ningependa kama jinsi alikuwa anaajiriwa Young Africans, juu mkataba wa Mwinyi Zahera, mimi ni mwanachama wa Yanga, najua uliisha mwezi wa 9, na yote hayo alikuwa anayaona na alikuwa anaona Juma Shabani mwili jinsi imekuwa, angetoa ushauri na yeye alikuwa mtu mwenye anasikilizwa sana Yanga.
Mm. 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 Mm.
Sikupenda mimi tu jinsi aliongea kwenye media, lakini ushauri wake sio mbaya.
Mm. Mm.
Ubaya tuliona jua aliongea kwenye media.
Mm. Ulianza kuipenda Yanga kwa sababu tu ndugu zako wako wengi pale wa Kongo ama ilikuwaje?
Hapana, mimi Wakongo wote wenye wapo Yanga wananikuta Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Wakongo wote mimi wananikuta niko mwana Yanga, mwana Yanga kindakindaki.
Mm.
Mimi nashabikia Yanga tokea mwaka 2001.
Mm. Mm.
Wakina Mayele, wakina Yannick Bangala hawako hapa hata miaka miwili.
Mm.
Wamenikuta mimi ni mwana Yanga kindakindaki.
Mm. Mchezaji gani hasa hasa wa nyumbani kwenu wa Yanga ambaye ukimwangalia unaona performance yake inakuvutia sana na sasa ambaye anatokea nyumbani kwenu Kongo?
Mimi nambari moja, hata Mayele akuwa anafanya vizuri, lakini nambari moja ni Yannick Bangala Litombo.
Bangala. Alafu
Huyo ndio mchezaji mtulivu mwenye hana mambo mengi, lakini anaonyesha kazi uwanjani. Wa pili ni Fiston Kalala Mayele, wengine wamepata.
Mayele. Mm. Mechi karibuni ngapi hapa katikati amekosa Bangala. Ulionaje hii?
Mechi zenye Bangala alikosa, nijua alikuwa na kadi tatu ya njano, ndio maana Bangala hakucheza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi ombi langu kubwa kama mwananchi, kama mwana Yanga kindakindaki, naomba kocha awe anachezesha Yannick Bangala namba 6.
Mm. Mm. Mm.
Yannick Bangala akicheza namba 6 na Lidi Aucho katikati kunatulia, sio kama akicheza beki.
Ah. Ah.
Beki sawa, alikuwa anacheza Kongo beki na anacheza namba 6, lakini tokea Yannick Bangala aje Tanzania namba 6 ndio anacheza vizuri sana kuzidi jinsi iko anacheza beki.
Ah. Mm. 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 Kulikuwa na maneno yalikuwa yanasemekana hapa katikati kama kuna uwezekano mkubwa yani Kibangala msimu ujao akatimkia kwa watani zenu, nazungumzia Simba Sports, maneno ambayo yanaelezwa sana hivyo hapa karibuni.
Hiyo maneno kwetu sisi wa Kongo hatuwezi kubali mchezaji wetu kama Yannick Bangala aende Simba Sports Club. Sisi ni watani wa jadi.
Mm.
Siwezi patia mwenzangu chakula ale, afadhali alale njaa nimchekee tu.
Ah, ah.
Haikubaliki na hatuwezi. Afadhali tufanye chochote kiwezekanavyo, Yannick Bangala tumuongezee mkataba.
Mm. Sasa wanakuambia kwamba pesa wakiweka pesa inakuwaje?
Simba hawana pesa kuzidi Young Africans.
Ah.
Sisi mdhamini wetu hana maneno mengi, anafanya vitendo.
Ah. Ah.
Mchezaji yeyote huyo, hata wao walishindwa kusajili Cesar Manzoki, mkongo wa kwetu naye, lakini sisi Manzoki angekubali ungemwona Jangwani, lakini Manzoki mwenyewe ndio alikuwa na mapenzi yake ya kusema haya Simba ndio limuanza mapema, lakini hata Manzoki ungemwona Young Africans.
Ah. Mm. Ah. Ah. Mm. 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 Kuna mchezaji gani wa Simba ambaye ukimuona unapomtazama na kucheza na kuvutia zaidi na ukisema kwamba tunamtamani hata huyu tungempata Yanga, mradi aongeze nguvu fulani hivi?
Mimi siwezi kuwa mbinafsi.
Mm.
Simba pale kuna wachezaji watatu ambao mi naona wakija Yanga wanaweza cheza kwenye first 11 ya Yanga.
Mm. Mm.
Nambari 1 kuna Clatous Chota Chama, huyo ni namba 10 bora.
Mm. Mm. Mm.
Namba 2 kuna beki Inonga Baka Rafael, ule mimi namkubali sana, ni beki mzuri.
Mm. Mm. Ah. Ah.
Namba 3 ni Dogo Chabalala.
Wale watatu wa Simba, mimi roho safi, wale wanaweza cheza first 11 ya Yanga, wengine wote wanasubiri benchi.
Wachezaji gani wa Yanga ambao unatamani msimu dirisha dogo watupishe kidogo, tufanye mambo mengine mradi kuweka kikosi chetu sawa?
Mimi kusema wachezaji wetu ambao mimi naona viwango vyao vimeshuka, lakini hatujue juu wengi hawachezi mechi yote. Juu mchezaji ni ile kucheza mpira ndio anaweza naongoza performance. Mimi ambaye ndeza sema mkataba yake isiisha na ni ndugu yangu Heritier Makambo.
Heritier Makambo. Bwana mwananchi, shukrani sana. Amepiga story na mwananchi, lakini pia nimegusia gusia kwa ndugu zake wa Kongo, sababu ni shabiki wa Yanga, lakini pia yeye ni Mkongomani. Kwa hiyo nimezungumzia sana sana kiundugu sana sana hapa, na yeye anakuambia kwamba anamkubali sana Yannick Bangala. Unaweza ukaacha komenti yako kwa kitu ambacho tumekizungumza, tuende sawa zaidi. Asante.